Yanga wanamtaka sana Mayele kuliko Mayele kutaka kubakia Yanga, na kibaya sana ambacho kinaonyesha viashiria vikubwa kwa Mayele kuondoka Yanga mpaka dakika hii, taarifa ya kule kambini ambako alikuwa anakaa Mayele, ile sehemu ambapo Yanga ndio walikuwa wamempangishia, si ndio? Kila kitu chake kimeshaondolewa, hayupo tena kwenye yale mazingira.
Sangine alikuwa anafanya usafi tu labda.
Mtu kuhama maeneo na kufanya usafi ni tofauti. Kufanya usafi ni kuvihamisha vitu kuelekea sehemu nyingine pembezoni tu kidogo, lakini kuhama ni kuhamisha vitu vyote ambavyo vinamhusu yeye, unaondoka kabisa ile eneo. Kwa hiyo kuondoka Mayele kwenye sehemu ambapo alikuwa anakaa amepangishwa na Yanga ni picha halisi ambayo inaonyesha kwamba sasa ameataka kwanza kulazimisha kwamba Yanga wajue kwamba kiroho na kimwili wanatakiwa kuachana na nani? Na Mayele. Kwa maana nini? Waanze kujitengeneza kisaikolojia kwa muda huu ambao wameanza usajili, waanze kutafuta mbadala wake. Unajua kuna namna ambavyo wachezaji huwa wanaweza kalazimisha klabu yake ikaweze kufanya maamuzi ya kumwachia. Sasa
Bwana, karibu kwenye Value Sports. Tunajua kwamba huaga Value haina jambo dogo, lakini kuna maswala mbalimbali yanazungumzwa si mitandaoni tu bali hata vijiwe vya kahawa, Mayele na Yanga, Mayele na Yanga. Sasa tukaona si vibaya sisi kumtafuta Lugano Israel ama First 11 Kiraka, pengine anaweza akajua kiraka cha Mayele kinataka kiende wapi. Bwana Lugano, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Bwana, Mungu ni mwema.
Ndio. Naam, tetesi zinazoendelea Mayele kung'oka Yanga kwako unaona zina uvumi umezidi kupamba moto huu.
Ya, ni lazima, na mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana kwa sababu Mayele kafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo yale ambayo anazungumzwa kuhusiana na Mayele, kwa mtu ambaye anajua boli lazima atakuwa anajua tu lazima haya mambo yatatokea, kwa sababu timu kubwa zinahitaji watu ambao wamefanya vizuri. Hakuna timu ambayo inaweza kusema kwa Afrika isitamani kumhitaji Mayele kwenye kikosi chao. Pengine iwe ni kwamba labda Mayele kwenye hiyo timu pengine kuna wachezaji wengine ni wazuri, au pengine hiyo timu haina uwezo wa kutoa gharama za kumnunua Mayele, au wana falsafa tofauti ambao wenyewe wanaitaka. Pengine Mayele ana umri zaidi ya miaka 30, pengine wao wanataka labda vijana, labda iwe na sera kama hiyo. Lakini Mayele kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa maana kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, hakuna timu ambayo inaweza kusema bwana simtaki, kwa sababu hakuna timu ambayo haihitaji ushindi, hahitaji mtu ambaye anakupa magoli. Kwa hiyo Mayele alichokifanya, ana ushawishi mkubwa sana kwenye timu kubwa, na kuondoka Yanga kuna baadhi ya timu ambazo zinamendea Mayele. Zamalek unaifahamu ya Misri hiyo, lakini pia Esperance ya Tunisia, timu nyingi sana ambazo zinamhitaji Mayele na zingine pengine bado zinaangalia upepo, harakati zinaendaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya na uwezo mkubwa ambao aliuonyesha kwenye mashindano, ni dhahiri kabisa kwamba Mayele kubakia Yanga ni kitu ambacho sio chepesi. Lakini Yanga kumbuka, wana mkataba na Mayele. Mayele ana mkataba na Yanga kwa maana amebakiza msimu mmoja. Kwa hiyo bado nguvu na kila kitu ambacho cha kumruhusu Mayele aondoke ni Yanga. Kilichobakia kwa Mayele ni kushawishi tu Yanga wamwachie aende kuangalia malisho mengine. Kwa hiyo ishu kubwa ni Yanga na Mayele.
Kwa nataka uniambie Yanga Mayele wote wanatakana?
Kutakana kwamba Yanga ndo wanamtaka sana Mayele kwa sasa hivi. Mayele kwa sasa hivi inawezekana anaipenda sana Yanga, imempa maarufu, imempa mafanikio, lakini naamini kabisa Mayele sasa hivi pia akili yake inaifikiria pesa. Kwa hiyo jukumu la yeye kubakia Yanga Mayele ni pesa. Ofa ambazo zimeshushwa kwa Mayele ni ofa nzito sana, na unajua tena umri wa wachezaji wa mpira wa miguu kuishi kwenye kazi yao ni uko limited sana, yani umejibana sana kwa kiasi fulani kwamba ukifikisha miaka 30 unaonekana wewe ni mzee. Kwa hiyo umri ambao yuko nao Mayele kwa kila anachokifanya unaitwa mzee, lakini umeclick, umefanya vizuri, si ndio? Inapokuja swala la pesa, sawa, eh? Inapokuja swala la pesa sehemu fulani, ofa imekuja nzuri, Kwa lazima ushawishi wako utakuwa unahitaji kwenda kule ukapate hizo pesa, kwa sababu kila chochote tunachokitafuta, kazi tunazozifanya, mwisho wa siku unahitaji pesa. Kwa hiyo ushawishi ambao unaopata Mayele kutoka kwenye timu ambazo zina pesa nyingi, mfano timu kama Zamalek ni miongoni mwa timu Afrika ambazo zinasajili wachezaji kwa pesa kubwa, ofa kubwa, mshahara mkubwa, na mazingira pia ni tofauti na mazingira ambayo pengine alikuwa anaishi Yanga. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza ukasema kwamba Yanga wanamtaka sana Mayele kuliko Mayele kutaka kubakia Yanga. Na kibaya sana ambacho kinaonyesha viashiria vikubwa kwa Mayele kuondoka Yanga mpaka dakika hii, taarifa ya kule kambini ambako alikuwa anakaa Mayele, ile sehemu ambapo Yanga ndio walikuwa wamempangishia, si ndio? Kila kitu chake kimeshaondolewa, hayupo tena kwenye yale mazingira.
Sangine alikuwa anafanya usafi tu labda.
Mtu kuhama maeneo na kufanya usafi ni tofauti. Kufanya usafi ni kuvihamisha vitu kuelekea sehemu nyingine pembezoni tu kidogo, lakini kuhama ni kuhamisha vitu vyote ambavyo vinamhusu yeye, unaondoka kabisa ile eneo. Kwa hiyo kuondoka Mayele kwenye sehemu ambapo alikuwa anakaa amepangishwa na Yanga ni picha halisi ambayo inaonyesha kwamba sasa ameataka kwanza kulazimisha kwamba Yanga wajue kwamba kiroho na kimwili wanatakiwa kuachana na nani? Na Mayele. Kwa maana nini? Waanze kujitengeneza kisaikolojia kwa muda huu ambao wameanza usajili, waanze kutafuta mbadala wake. Unajua kuna namna ambavyo wachezaji huwa wanaweza kalazimisha klabu yake ikaweze kufanya maamuzi ya kumwachia. Sasa Mayele nao hiyo ni hatua ya kwanza kuambia Yanga ni kweli na mkataba na nyie, mna haki ya mimi kuendelea kuwatumikia, lakini akili yangu haiwezi kubakia Tanzania tena.
Lakini Lugano, mashabiki wa Yanga na wanachama wanajiuliza, hawapati majibu wanamuona Mayele yuko kwenye mechi hizi za hisani ambazo anatoa msaada, mara yuko huku mara yuko huku, anaona yuko na viongozi wa Yanga. Hili tunavyozungumza hivi, wao wanaona kabisa Mayele bado yupo Yanga.
Inawezekana ukaona hivyo. Wanasema kwenye sheria unaweza ukaongea hata na mtumio ukapiga naye story, lakini inapokuja ukifika mahakamani kuna sheria nyingine ambazo zinatumika pale, unaongea kile ambacho unakipigania. Kwa upande wa Mayele kukaa karibu na Yanga kucheza hizo mechi, naweza kasema kwamba haiwezi kwamba ni sababu ya yeye Mayele kutokutaka kuendelea na safari nyingine, kama ndivyo ambavyo nimeweza kusema kwamba Mayele bado ana mkataba na Yanga, lakini mkataba na Yanga Mayele mwenyewe ana uongozi wake, kwa maana kuna mameneja, kuna mawakala. Ina maana Mayele inawezekana wanaozungumza haya masuala, Mayele anazungumza na wakala, anazungumza na meneja wake, meneja wake na wakala ndo wanaenda kuzungumza na nani? Na Yanga. Kwa bwana, sisi mteja wetu kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kuna ofa iko mezani, tunaomba hizi ofa zizingatiwe. Na Mayele anaweza kaelekezwa pia na maagenti wake kwamba bwana, kuna ofa ambayo imetokea hii. Kwa hiyo kaanza kumchanganya zaidi kwamba kama huku Yanga nilikuwa napewa labda milioni 21, huku ananiambia bwana nitapewa milioni 50. Hivi ni nani ambaye anaweza kazikataa hizi pesa? Hata kama ni mazingira mazuri kiasi gani, unafikiria kwamba kuna kesho na kesho kutwa, na ajira ya wachezaji mpira huwa ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo inawezekana Mayele akafikiria kwa itabidi nichukue hatua zingine. Ndio hatua kama hizo. Mchezaji wa mpira wa miguu kuna namna fulani ya kulazimisha kuondoka, ni pale ambapo unaweza kufanya migomo midogo midogo ile ambayo inaweza kuwafikirisha viongozi. Tumeona mifano tofauti kwa wachezaji ambao wanataka kuondoka kwenye timu husika. Kuna baadhi ya viashiria anaanza kuvifanya, wanaanza kuwashughulisha viongozi kwamba bwana, hapa mimi nataka kuondoka. Sasa Mayele kuondoa vitu vyake vyote sehemu ambapo alikuwa anakaa, sehemu ambapo alikuwa amepangishiwa na Yanga, ni kiashiria kabisa kwamba Mayele sio mtu tena kuendelea kuichezea Yanga. Kwa hivyo Yanga wanatakiwa waanze sasa, kama hawakukifikiria hicho kitu, waanze kufikiria maisha mengine bila kuwepo na Fiston Kalala Mayele.
Hii.